Baada ya kufanya utafiti kwa watu toka maeneo mbalimbali,wanasaikolojia na wataalamu wa tabia za binadamu,walithibitisha kuwa binadamu wengi hawajiamini kuhusu mionekano yao na wanahofu juu ya mawazo ya watu wengine kuhusu muonekano wa sura au mavazi, na ndio maana hutumia muda na pesa nyingi sana kulingana na uwezo wao ili kuhakikisha anaridhisha macho ya watu wengine pale anapotokea na jinsi anavyoonekana. Watu wengi sana hupenda kuwa na mvuto na si kuwavutia watu wake wa karibu tu,la hashaa,hata watu ambao hawafahamiani hata kidogo, na hata wale wanaovutia bado hawaamini kama wanavutia. Na hii ndiyo sababu iliyowafanya wanasaikolojia kuandaa vitu ambavyo ukiviona vinaonekana kwako, basi ujue una mvuto kuliko unavyodhani. Hivyo baada ya kukutana navyo, nikaona si vibaya nikikuandalia. Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu wanaodhani hawavutii, lakini kwa watu wengine ukawa unavutia kuliko unavyodhani. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa nikukaribishe Bongo Fasta, sehemu ambayo watu wenye mvuto hukutana na kutazama video mbalimbali za kuvutia. Kujiunga nasi ni rahisi sana. Bonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake kwa ajili ya kupata taarifa punde tu tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Oh, hii haijasikika vizuri. Wacha nikandamize tena. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Watu usiowajua wanakutazama sana kila unakokwenda. Ukiona unapata kutazamwa sana na watu usiowajua kila unakokwenda, hii inaweza kuwa ni ishara ya kwamba unavutia au una muonekano mzuri kuliko unavyodhani. Ni kawaida ya watu kutazama kitu kinachowavutia, lakini si 100%. Yawezekana pia wakawa wanakutazama kwa sababu nyingine, kama zipu iliyo wazi au nguo uliyovaa haiendani na eneo lililopo. Namba 2. Watu wanatamani kuzungumza na wewe. Hii inaweza onekana kama sio fair, lakini ukweli ni kwamba dunia haiko fair, kwani watu wenye mwonekano mzuri na wanaovutia mara nyingi huwavutia watu kuongea nao. Nadhani hii iko wazi, hata katika vyuo au maeneo ya kazi, wanawake wenye mwonekano mzuri huwafanya watu wengi kwenda karibu yao na kutaka kuongea nao mazungumzo ya aina yoyote ile. Muda mwingine watu hutafuta sababu hata zisizo na msingi, ili mradi tu kwenda kuongea na mtu huyo mwenye mvuto. Lakini wale wenye mwonekano wa kawaida au wasio na mvuto, ni kawaida kutopata watu wengi sana wakitamani kuongea nao. Hivyo jitathmini, ukiona watu wa jinsia tofauti wanapenda sana kuja kuongea na wewe bila hata kuwa na pointi muhimu, basi ujue unaweza kuwa na mvuto kuliko unavyodhani. Namba 3. Watu wanajitokeza kukusaidia hata kwa vitu vidogo. Unapokuwa na mvuto na mwonekano unaopendeza machoni kwa watu, ni rahisi sana kusaidiwa na watu hata kwenye vitu vidogo vidogo kama kuelekezwa njia au hata kupewa lifti barabarani. Na hii inawapa faida sana wanawake wenye mvuto na mwonekano mzuri, kwani hupewa msaada na wanaume kila wakati, na wale wasio na mvuto hujikuta wakifanya vitu wenyewe huku wakiwa hawajui nini chanzo cha kutendewa hivyo. Hivyo ukiona wewe ni mtu unayesaidiwa mara kwa mara vitu na watu usiowajua, basi tambua wazi kuwa muonekano wako na mvuto ulionao unawavuta watu kukusaidia ili wapate nafasi ya kuwa karibu yako, na wakati mwingine kuanzisha mahusiano ya kimapenzi au urafiki, ambao urafiki huo mara nyingi pia huishia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Namba 4. Unaangaliwa mara mbili. Watu wengi tumekuwa tukiangalia mara mbili kitu ambacho kinatuvutia machoni, na hii mara nyingine hukutokea bila hata kujijua, na hii inaashiria moja kwa moja unahitaji tena kufurahisha macho yako kwa kukitazama kitu hicho au mtu huyo. Hivyo ukiona watu wanakuangalia mara mbili mbili, basi tambua kuwa kuna asilimia kubwa sana unavutia. Na hii hutokea hata tunapopishana na watu njiani, hujikuta umegeuza shingo ili kuweza kutazama zaidi ulichokiona awali. Japokuwa kwa wanaume wamekuwa wakigeuka pale wanapokutana na mwanamke ili kutazama viatu gani amevaa. Nadhani umenielewa. Namba 5. Watu huanza kufanya vitu vya kushangaza mbele yako. Ukiona umeingia sehemu na upo na watu fulani na wameanza kufanya vitu vya kushangaza kama vile kucheka bila sababu au kucheka sana kwenye hoja isiyo ya kuchekesha na muda mwingine kuongea ongea vitu visivyo na mantiki, basi wanasaikolojia wanadai kuwa inawezekana kabisa watu hao au mtu huyo akawa anakuona unavutia na hana cha kusema, hivyo anabaki kufanya vitendo mbalimbali awapo karibu yako. Namba 6.
Hausifiwi sana. Okay, najua hii itakuwa imekushangaza sana, kwani tunaamini watu wengi wenye mvuto na muonekano mzuri husifiwa kila mara, lakini wanasaikolojia wamedai kuwa watu wenye muonekano wa kuvutia hawasifiwi mara kwa mara, na hii ni kwa sababu watu huogopa kuwasifia, wakijua kuwa mtu huyo mwenye mvuto ameshapokea sifa nyingi na kusifiwa na watu kibao, hivyo sifa atakayoitoa yeye haitakuwa na msisimko wala kumshtua mtu huyo mwenye mvuto. Hivyo watu hawa wenye mvuto husifiwa kwa nadra sana. Hivyo ukiamini una mvuto na ukaona unasifiwa sana, basi kuna uwezekano watu wanakupamba ili wapate kitu fulani kutoka kwako. Namba 7. Watu wanakuonyesha hisia kali. Sasa hii inategemeana na watu na eneo husika. Unapokuwa na mvuto na mwonekano mzuri, unaweza kupendwa sana na watu wako wa karibu kwa kuwa wanavutiwa kuwa karibu na wewe na wanapenda kukufahamu zaidi. Lakini pia unaweza kuchukiwa sana na baadhi ya watu ambao wanakuwa na wivu juu yako au wanakuona kama tishio. Hivyo unaweza kufanya jambo la kawaida kabisa ukaambiwa unaringa, unajiona mrembo au mtanashati. Yote haya ni kwa sababu ya mwonekano wako. Namba 8. Kuna mtu anakuganda kila wakati. Kwa mtu mwenye mvuto ni kawaida sana kukutana na mtu ambaye kila wakati anatamani kuwa karibu yako, aongee na wewe au akutumie meseji. Wanasaikolojia wanadai kuwa ukiona unakutana na watu wa aina hii, basi tambua kuwa kuna asilimia kubwa sana ukawa na mvuto kuliko unavyodhani. Na watu hawa inaweza kuwa mlikutana mahali au ni wale wanaotuma meseji na kukupigia simu kila wakati, licha ya wewe kuonyesha wazi kuwa hutaki kuwa na mawasiliano nao. Unapoona haya, basi yawezekana wewe una mvuto. Namba 9. Mahusiano huja kirahisi. Unapokuwa na mwonekano hafifu au kukosa mvuto, basi ni wazi kuwa hata hali yako ya mahusiano itakuwa ni ya tabu sana, kwani utakuwa ukipata tabu kupata mwenza atakayekupenda. Lakini kwa watu wenye mvuto, suala la mahusiano huwa ni jepesi na hupata wenza kiurahisi zaidi. Asante kwa kutazama video hii na usisite kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comment. Lakini pia endapo mambo haya yajitokeza, basi sio lazima sana ukawa hauna mvuto. Inawezekana ukawa na mvuto, lakini mambo haya yasijitokeze kwako. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine.